Ni dakika za mwanzo kabisa, saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mtika, ninaona kikosi cha Simba pamoja na Dodoma Jiji kimetimba uwanjani na mashabiki mbalimbali wapo wanashangilia huku wakipeana mikono ya amani kuhakikisha kwamba game ya leo itakuwa poa zaidi. Kumbuka kwamba Mtika bwana, hii ni game ya 20 kwa kikosi cha Simba kwa maana ya Simba Sport Club, lakini pia ni game ya 21 kwa Dodoma Jiji katika ligi kuu ya NBC Premier League. Na kikosi cha Simba kama jinsi ambavyo leo kimetoka hapa, ukilinganisha ni kwamba ni mechi ambayo watani wa jadi leo wanakwenda kutaniana ipasavyo.
Ehe.
Unajua?
Tunaweza kusema ni watani, lakini tukisema ni watani tunakuwa tunakejeli kwa sababu Dodoma tangu aanze kukutana na Simba Sports Club hajafanikiwa kupata alama yoyote. Nitakupa picha kwa tangu amepanda ligi kuu, msimu wa kwanza alipoteza 2-1, ilikuwa ni mwaka 2021. Msimu wa pili alipoteza 3-1. Msimu wa tatu alipoteza goli 1-0, goli lilifungwa na MK14 kwa mwaka 2021, tarehe 1 mwezi wa 10.
Yeah.
Msimu wa pili tena Dodoma Jiji alipoteza kwa jumla goli 2. Msimu wa tano amepoteza kwa jumla ya goli 3-0. Na hichi hapa ndo kikosi ambacho kinakwenda kukutana. Tunaangalia ubora sasa wa kikosi cha Simba. Hem, tuende kwanza tukaone namna kikosi kilivyo, alafu
Tukiangalia hapa mlangoni leo, mlinda mlango ni jezi namba 28 Manula. Unadhani ni kwa nini leo wamemweka huyu jamaa mapema kabisa katika huu mtanange?
Manula ni kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa na nafasi nzuri sana katika kikosi cha Simba tangu akitokea pale kwenye klabu ya Chamazi, nikimaanisha Azam FC, tangu mwaka 2017. Ameweza kucheza michuano mbalimbali, ameweza kuibuka kama kipa bora wa NBC pamoja na ligi ambayo ilipita, nikimaanisha Vodacom Premier League.
Aha. Okay.
Ingawa wiki michezo iliyopita aliweza kufanya makosa kidogo ambayo yaligharimu timu kwa kupoteza jumla, kwa kufungwa jumla ya goli 3, lakini licha kwamba aliibuka na goli 2, lakini bado ni golikipa ambaye lazima tuendelee kumheshimu kwa nafasi yake na anastahili kuwa Tanzania 1.
Kwa hiyo tunasema mioyo ya wekundu wa Msimbazi upo kwa Manula siku ya leo.
Upo kwa Manula na bado ameendelea kuaminika mbele ya kocha Roberto Oliveira Robertinho ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi hapa.
Sawa, namba 2 tunamwona Kapombe hapa, Shomari huyu. Inakuwaje hapa bwana?
Shomari Salum Kapombe ni beki ambaye amekuwa na nafasi nzuri sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Amekuwa akimwaga maji ambayo mashabiki wa Simba amekuwa akisema ni fundi, hakuna ambaye anaweza kumlinganisha naye.
Okay.
Mwaka jana nitakukumbusha goli la Pape Ousmane Sakho ambalo lilikuwa ni goli ambalo lilitangazwa kama goli bora la Kafu.
Yes.
Yeye ndo aliweza kumwaga ile cross dhidi ya ASEC Mimosas.
Okay. Yeah, nakumbuka.
Unakumbuka he? Tukija kumwangalia mtu kama Kennedy Hussein nani Mohamed na
Ambao ni namba 3 siku ya leo, jezi nambari 15 mgongoni.
kapteni msaidizi Mohamed Hussein na amekuwa na nafasi kubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ameweza kucheza kama nafasi ya nahodha msaidizi, pia ni beki ambaye amekuwa na wakati mzuri sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Mtika, kabla hatujamimina namna kikosi ambavyo kilivyo, na mashabiki tayari wanasubiri filimbi ya mwisho kutoka kwa mwamuzi ili aweze kuweka mtanange sawa kabisa. Na tukiangalia mashabiki of course tunaona kama leo vigelegele vingi vimekuwa kwa upande wa Simba. Unadhani hii inaweza ikawa imechochea kwa namna moja game kukaa poa kwa jinsi ambavyo naangalia au inakuwaje kwaje?
Mashabiki wa Simba ni kuambie kwanza wana pressure kutokana na kwamba walishatengeneza mfumo wa kumwamini Mzambia Clatous Chota Chama. Lakini kwa siku ya leo tunakwenda kuangalia approach ya tofauti mbele ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Utaona ingizo la Mohamed Ouattara ambaye hajakuwa na nafasi nzuri. Ismail Sawadogo amesajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili kwa msimu huu wa mwaka 2022-2023, na ana nafasi kubwa sana ya kwenda kucheza. Niulize kwa nini Kibu Denis ameanza siku ya leo?
Sawa sawa. Namba 4 tunakuja ni Kennedy ambaye jezi namba 26 mgongoni, namba 5 ni Kwata. Sasa huyu bwana nataka nijiulize kitu kimoja. Ushirikiano kati ya Kwata pamoja na Sawadogo hapa unadhani unaweza kumsababishia Kibu na Nyoni kuweza kupeleka pasi kwa Boko?
Huyu Kwatara anacheza nafasi yake kama beki. Sawadogo tunakwenda kuangalia nini sasa ambacho amekuja nacho katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Amekuja mechi ya pili tu tayari amekwisha kuaminiwa. Hatuwezi tukakuja na majibu ya moja kwa moja. Tusubiri dakika 90 za mchezo huu ndani ya uwanja huu wa Jamhuri tuone ni nini ambacho kinakwenda kutokea kwa muda huu mchache.
Sawa, unaona mwamuzi anasema dakika zinakwenda tumalizie kikosi. Naona ni jezi nambari 3 mgongoni ni Sawadogo huyu akiwa katika nafasi ya 6, Kibu akiwa nafasi ya 7, jezi namba 38 mgongoni, Nyoni namba 18 akiwa namba. Unadhani ni kwa nini Nyoni amefananisha kati ya 18 na 8 mwishoni?
Hiyo ni namba ambazo namba hutolewa na hupewa kwa wachezaji kutokana na matakwa yao wanavyokuwa wanaomba kwenye vikosi. Lakini nikwambie tu Erasto Edward Nyoni kutokea kule kwao Songea, tangu amekuja wanasema ni ng'ombe anayezeeka na utamu wake. Nasema ni babu anayezeeka na utamu wake.
Aha.
Kama ni bibi tunasema anazeeka na utamu wake tangu akiwa binti.
Una maana gani ukisema hivyo?
Ni kwamba kiwango chake hakipotei. Tumeona hata Pep Guardiola mnene, Jumaa Ramadhani Mgunda ameweza kumwamini kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Erasto Edward Nyoni bado ni mua usoisha utamu. Ndio maana hadi siku ya leo tumeweza kuona akiaminiwa kwenda kuongoza, kwenda kushirikiana na wenzake katika kikosi cha wekundu wa
Sawa, dakika zinakimbia. Mtika una mengi sana bwana. Dakika zinakimbia, nadhani jezi nambari 22, namba 10 ni Boko. Hafu ni amepewa captain siku ya leo.
Ni kapteni. Sema tu leo ameanza, lakini mara nyingi ni kapteni huyu.
Okay. Aha.
Ni heshima yake na hodha mkubwa. Pia ameweza kusimama katika timu ya taifa, na kutoka ametokea Chamazi mpaka siku ya leo ana magoli zaidi ya 100 kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafasi yake ni kubwa sana tangu ameanza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Aha.
Msimu huu ana magoli 9 katika mechi chache ambazo ameweza kucheza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Sawa, naona kipenga kimeshapuliza, dakika za mwanzo zimekwenda, tumalizie.
Tumalizie.
Namba 11 ni Baleke.
Namba 10 ni Baleke
Namba 10 ni Baleke, jezi namba 4 mgongoni, alafu namba 11 ni Tiba Zonki za mwamba huyu hapa.
Mwamba, ametoka kule kwa wananchi Young Africans akaenda Geita Gold, amefunga magoli kadhaa, lakini tangu amekuja kwa wekundu wa Msimbazi mechi 2 goli 5 assist 2, what a performance. Wewe kama Timothy ungekuwa ni kocha ungesubutuje kumwacha Saido Ntibazonkiza?
Se.
Una ujasiri.
Sina uwezo huo.
Una ujasiri moja kwa moja.
Aumwe asiumwe acheze.
Watu wa kubeti tuwaambie, watu wa kubeti tuwape mkeka.
Tuwape mkeka of course.
Watu wa kubeti weke shilingi ngapi ngapi hapo? Nani ana
Mi nadhani kwa leo wakibeti kwa jinsi ambavyo tunaweza tukabashiria hapa, wakiweka book 10 hivi anachomeka na kibunda kikubwa.
Na hii hapa ni listi ya ambao wanaikosa mchezo huu.
Sawa,
Kama unaweza kumsomea msikilizaji haraka haraka aweze kufahamu nini ambacho kinaendelea na ni sababu.
Tutakufahamisha zaidi kwa sababu Mtika dakika zinakwenda na tayari mpira umekwenda na unaanza pale uwanjani. Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wagonjwa maana majeruhi, kuna Moses Phiri,
Huyu aliumia katika mechi ya Kagera Sugar, wanavyodai kwamba alifanyiwa figisu akaumia, na ana magoli 10 katika NBC Premier League.
lakini pia kuna Clatous Chama huyu bwana.
Clatous Chama yeye amekuwa na nafasi nzuri sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Huyu
Timothy ana assist 12 kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ni kiungo ambaye hawezekaniki, anacheza dunia peke yake. Licha ya kwamba wengi walimlaumu ameshindwa kule Berkane, lakini hapa ana dunia ya peke yake. Nadhani moja kwa moja twende tukaangalie mtanange huu ambao unakwenda kuanza, tuone ndani ya dakika 90 ni nini ambacho kitakwenda kutokea. Timothy Fimbo, kwako.
Lakini nikukumbusha Mtika kitu kimoja hapa, nimesikitika sana kuona kuna adhabu kadi za njano tatu ambazo ziliweza kutolewa kwa baadhi ya wachezaji, na mmoja ambaye amenihuzunisha tunasema ni Pape Sakho.
Mzee wa kunyunyiza ananyunyiza raha. Lakini nikwambie tu ni kwamba ni wachezaji wa Simba sasa wanatakiwa waangalie namna ya kutunza nidhamu zao wanavyokuwa uwanjani, maana wanaigharimu timu kutokana na michezo namna ambavyo wakicheza bila kujilinda, maana yake wanaigharimu timu moja kwa moja. Nadhani twende tukaangalie kipenga cha
Sawa, kipenga kimeshaanza, dakika zimekimbia kidogo, dakika 7 mpaka sasa, msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu ya Mtika Sports, nikukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment ili kupokea taarifa zote za kimichezo, hasa kandanda siku ya leo Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa heri.